Tulifanya ziara kwenye vijiwe mbalimbali, mkaniambia hamna sehemu ya kupumzikia wakati mnasubiria abiria. Kiluvya tumeshatembea maeneo yote, bado Homboza na Masaki pa kuangalia wapi tunawajengea vile vibanda. Na mimi nataka niwahakikishie serikali itawajengea vile vibanda kuanzia mwezi ujao. Hilo lilikuwa ombi lenu la kwanza. Ombi la pili, mlisema kwamba mkienda Dar na sehemu nyingine mnakamatwa kwa sababu hamna leseni, si ndio?
Ndio.
Lakini vile vile mkasema wilaya yetu ya jirani Ilala wamepewa vitambulisho na nyie mnataka vitambulisho vya kutambuliwa, si ndio?
Ndio.
Na wengine hamna leseni. Hata mimi pikipiki nimejifunzia kishikaji kwenye uwanja wa mpira. Usiku nimeendeshwa, lakini napiga chombo balaa. Sasa tukakubaliana kwamba tunaanza masomo ya kusoma mambo ya udereva, lakini viongozi wenu wakasema kwamba DC, uwezo wa kwenda chuo kikuu hatuwezi, wengine la saba, wengine la nne, wengine la pili, wengine form 4, si ndio? Sisi wa kushirikiana na kamati ya usalama OCD na maafisa wake wa barabarani, wiki iliyoisha tulienda chuo cha NT, chuo cha usafirishaji cha kimataifa. Tukakaa pale na Profesa Mgaya, mzee mmoja mstaarabu mwelewa. Tukaomba profesa, vijana wangu wameomba, wanataka wasome Jumamosi, Jumapili na Jumanne, si ndio tulichokubaliana kupitia kwa viongozi wenu? Basi profesa amekubali. Kwa hiyo yeye anachukua wakufunzi wale maprofesa wataalamu pamoja na RTO. RTO kwa Kiswahili wanahitaji baba, mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Pwani.
Mkuu wa usalama barabarani wa mkoa.
Leo ndo tunafanya uzinduzi rasmi, ni nusu saa kidogo tu. Kuanzia kesho tunaendelea na zile ratiba zenu mlizoomba. Mnasoma risaili risaili. Leo ratiba ilijichanganya. Kama kipindi saa 6, wewe fika saa 6 na dakika 40 au 50, sawa? Unakaa pale unapiga shule yako, unasepa. Tukimaliza wote kwa pamoja tunafanya sherehe ya kukabidhi cheti na leseni yako. Umeelewa? Hizo leseni zote wewe uhangaiki kwenda sijui TRA, sijui kwenda wapi. Wewe unakuwa umekaa pale kama bodaboda ofisi ya mkuu wa wilaya, wao wanawafuata pale. Unajaza fomu zako pale, kila kitu pale, mchakato tunausimamia mimi na timu yangu tuliyoiunda hapo. Ukifuatilia historia ya nchi, bodaboda wa Kisarawe ndo mtakuwa wa kwanza kwenda chuo kikuu na kupewa cheti cha usalama jinsi ya kuendesha pikipiki. Wanaoendesha mawaziri, wanaendesha wabunge, wakuu wa mikoa, viongozi wakubwa, waziri mkuu, makamu wa rais na rais wamesoma NIT. Kwa hiyo wewe ukipata kile cheti unaweza ukambeba hata waziri, hata mbunge kwenye pikipiki. Kwa sababu gani? Unakuwa na cheti cha VIP. Sema VIP. Hakuna bodaboda yeyote nchi hii atakuwa nacho. Sisi ndo wa kwanza tokea uhuru. Na sio hivyo tu, tumefanya utaratibu, tutawapa reflector wote wote bure. Umeelewa? Kwa mfano hapa si ni Mkunguni, tunasema mwenyekiti namba 1, katibu namba 2, afisa usafirishaji Mkunguni namba 1. Unavaa muda wote usivue. Ukienda halafu tunatengeneza kitambulisho. Tutaandaa utaratibu wa piga picha wetu, nimeshaandaa. Siku unakuja umenyoa uko vizuri, tunakupiga passport. Sawa? Hamtolipia zile passport, ofisi yangu inagharamikia.
Asante, asante.
Sawa? Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya siku 100 alizoziahidi akasema anaanza kutekeleza, ametuelekeza. Nilisema bodaboda watuwekewe mpango maalum wa kiofisi. Lakini vile vile tutakuwa na ofisi moja ya wilaya ambapo sasa si mna vijua vyenu vile, lakini mtakuwa na ofisi yenu. Ukipata changamoto yoyote kubwa, tutawaandalia uchaguzi, mchague mwenyekiti huyu wa wilaya nzima, nyewe wenyewe mnayemtaka. Kwa hiyo anzeni kampeni mapema. Ukimpigia simu pap, anaitika, bwana, huku mimi nimepata ajali, nimekosa PF3, anampigia OCI, OCD hapo, Mtu wetu amepata ajali, anataka apewe huduma ya kwanza, PF3 haijapatikana, lakini ana hali mbaya, anampigia DMO. Hapo ndo tunataka tufanye kazi hivyo. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo leo saa 6 kasoro 10 kwenye jengo la halmashauri pale, kwenye ukumbi pale, anakuja afisa usalama wa mkoa, tunapiga pale, anaupa utaratibu na nini, baadaye mnasepa mnaendelea. Tunapewa ile ratiba yenu sasa kuanzia kesho Jumapili na Jumanne. Tukishamaliza yale mafunzo, na nimeongea na mkuu wa mkoa Ali Haji Abubakari Kunenge, yeye ndo anakuja kukabidhi vyeti. Siku hiyo unaweza ukaja na mkeo na mchepuko na mshikaji, unamwambia mke wangu twende, naenda kuhitimu chuo, mimi dereva. Sasa nimesikia kuna wengine wanawapigia sijui wa wapi, bwana niandikeni. Twende kwanza na wa wilaya ya Kisarawe, si ndio? Hatukatai na wao DC wao waandalie utaratibu wao huko huko. Nyie ni kwa ajili yetu sisi hapa. Tunaelewana? Ni jambo dogo fupi, lakini litawasaidia. Ukishapata ile leseni, una kitambulisho, mamangu mwanamke, hakuna anayekamata nchi hii. Trafiki akikupiga mkono, hugeuzi tena rondino, unasimama. Unamwambia, unasema afande, hongera kwa kazi. Mimi naitwa Petro Magoti kutoka wilaya ya Kisarawe, wilaya pekee ambayo bodaboda tumeenda chuo kikuu kusoma. Naomba nipokee maelekezo, anakuambia naomba leseni. Yaani unatoa kama hutaki, unatoa papo ile. Anasoma, anaangalia leseni, anaangalia, unamwambia afande, na kitambulisho changu hiki hapa. DC Magoti anakijua kwa maelekezo ya rais. Unasikia bwana, aendelea. Atakukamata traffic. Utamkimbia bodaboda? Huwezi. Na utaratibu tunaweka mpaka airport mtaingia.